Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio. Karibu sana wewe ambaye umekuwa mdau mzuri wa kipindi hiki, maana naamini ala ambayo umetoka kuisikia hapo na inakuashiria ni mwanzo kabisa wa kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ndiye mtangazaji wako Prince Emmanuel. Kwa siku ya leo ninakualika popote pale ulipo unayenisikiliza hivi sasa, ukiwa nyumbani ama katika gari yako kupitia Morning Star Radio, lakini pia wewe unayenitazama hivi sasa, naamini unaweza ukawa ukinitazama kupitia television yako sasa ukiwa nyumbani hapo au popote pale. Kuna wale wengine ambao wanatupata kwa uzuri katika mahoteli, ndani ya mabasi, basi elewa tu ya kwamba ni wakati mzuri wa kubarikiwa na kipindi cha Lulu za Injili. Kama ambavyo tunatambua ya kwamba kipindi hiki kinakupatia nafasi nzuri ya kukutanisha wewe mdau wa muziki wa Injili. Unakutana moja kwa moja na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya, tukizungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na muziki wa Injili. Hivyo leo tena ninayo nafasi nzuri ya kukutanisha na kundi la The Harmony ambao wanapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, katika kanisa la Waadventista wa Sabato chuo kikuu. Hawa ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo, na yako mengi ambayo utaweza kuyafahamu kama ulikuwa huyafahamu, na pia yako mengine ambayo utaendelea kuyajua kutoka kwao, maana ndio wageni wangu mwanzo hata mwisho wa kipindi. Hivyo basi nakualika, endelea kuwa pamoja nami, nifuatilie kwa uzuri kabisa. Leo nimebarikiwa kuweza kuwa na mwakilishi tu mmoja wa kundi hili, lakini anayo mengi sana ambayo atahitaji kuweza kutufahamisha. Karibu sana katika studio zetu za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio.
Asante sana.
Natamani kufahamu majina yako, ningekutambulisha lakini vyema ukajitambulisha mwenyewe hapa hivyo. Na katika kundi la The Harmony wewe ni nani? Nawafahamu vizuri ya The Harmony.
Okay, mimi naitwa Diana Jackson Nzira. Mimi ni katibu wa The Harmony kwa mwaka 2020-21.
Katibu au ndo mtendaji?
Ndio.
Unajua, yani tunapoitazama The Harmony hivi tunajua tu ya kwamba katibu ndio kila kitu yani ilipo. Hongera kwa kuwa katibu.
Asante sana.
Ulijisikiaje wakati unapewa taarifa ya kwamba bwana, kwa mwaka huu 2021, Diana, hebu utuongoze kama katibu, wewe ndio ambaye utakayekuwa ukiratibu mambo yetu yote, binafsi kupewa jukumu la kuendesha kundi kama lile?
Niliona kama ni jukumu zito ambalo lina changamoto kubwa kulingana na uendeshaji wa vikundi vya watu, ni kazi, lakini pia niliona kama ni Mungu amenichagua kwamba kwa mwaka huu sisi kama The Harmony na kwa kunitumia mimi tuweze kufanya kazi iliyo njema na yenye kufurahisha na kumpendeza Mungu.
Diana, wewe ni kijana na The Harmony nao pia ni vijana.
Ndio. Yes.
Kuna ugumu gani kuweza kufanya kazi na vijana wenzako na ukiwa kama katibu alafu wa jinsi ya kike?
Yeah.
Wanakuheshimu kweli wale watu wakina Samuel wale?
Wananiheshimu sana na pia namshukuru Mungu kwa sababu nimeamini kwamba vijana wa Kikristo unapokuwa kama kiongozi wao kuna unafuu kuliko kuongoza vijana ambao hawajamjua Mungu. Kwa hiyo kwenye swala la uongozi hakuna changamoto sana, lakini changamoto ambazo tunazo ni changamoto ambazo hata isingekuwa ni vijana katika maisha ya kawaida, ni changamoto ambazo haziwezi kuepukika, na tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo sasa hivi inaendelea vizuri.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe changamoto unazozikutana nazo katika swala la uongozi kwako ni za kawaida ambazo unazimudu, yani ziko ndani ya uwezo wako.
Ni za kawaida. Ndio.
Hebu tuende moja kwa moja basi, tuifahamu kidogo, sio kidogo, kwa ukubwa wake ambao unatamani kuweza kutuelezea The Harmony, ambayo ndio kundi ambalo wewe unaliongoza kama katibu. Kuna uongozi wake ukoje kwanza, kabla hata tujapata historia yake ilivyo? Uongozi mzima wa The Harmony, kuna katibu peke yake ama kuna viongozi wengine ndani yake?
Kuna viongozi wengine, kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu, kuna mweka hazina, kuna mtu wa logistic, kuna mkuu wa nidhamu na kuna mwazini.
Okay.
Ndio.
Kwa kumbe kuna masuala ya fedha humo ndani.
Anahusika.
Ndio.
Mnachangishana wenyewe kwa wenyewe, mnawekeza ama kuna kasakos kadogo ndani ya The Harmony ama mpaka mwazini?
Kwenye SACCOS bado hatujafika, lakini kuna michango mbalimbali.
Mwazini anafanya nini wakati nyewe ni waimbaji? Uwazini na uimbaji.
Kuna michango mbalimbali tunafanya kama The Harmony. Kwa mfano tunaposapoti vikundi vingine, tunapowachangia, sisi kama kikundi tunajitolea, tunatoa michango. Ikitokea safari mbalimbali, kuna fedha zinatumika. Kwa hiyo mweka hazina anakuwa anahusika na swala la kuratibu masuala ya fedha za kikundi.
Okay. Za kikundi chenu.
Ndio.
Aha.
Ndio.
The Harmony imeanza lini? Lakini hebu ngoja kabla hujanijibu hili swala la historia kidogo ya The Harmony, mko wangapi? Ili tujue kabisa, tupate picha, maana tukiona kama kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu, kuna mtu wa logistics, kuna mwazini. Mko wangapi sasa?
Kwa namba ya usajili tumesajili watu 35 kwa yes 2021 tumesajili watu 35.
Kwa mwaka huu. Hii ni kwaya sasa.
Lakini watu kama 15 hawapo Dar es Salaam na wengine ambao wapo Dar es Salaam wako mbali. Kwa hiyo tumewasajili kuepusha usumbufu pale ambapo wanapohitajika kutoa huduma na wana uwezo wa kuja kutoa huduma. Kwa hiyo tumewasajili kwa mwaka mzima, japo wao watakuwa, tutasema kwamba wao wanafanya huduma part time, so kwamba ile ya mwaka mzima kabisa.
Nitakuja kuweza kulihitaji ulipatie ufafanuzi zaidi hili la 15 wengine kuwa mbali na nyie, alafu hawa wanaobakia muweze kuendelea kufanya nao.
Okay.
Mnafanyaje nao sasa kazi? Nyie ni huku mko Dar es Salaam, mnaweza kukutana, wao hamkutani, wanajuaje nyimbo mmefikia, wanawezaje kuweza kutengeneza harmony kama ambayo nyie mmeendelea kuifanya mkiwa pamoja hapo? Haya mtakuja kuweza kutufahamisha baadaye, lakini kwa sasa nahitaji kupata historia kidogo.
Sawa.
Kundi la The Harmony ulianza lini? Kabla hujanijibu mtazamaji, hawa ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Wewe ambaye unanitazama hivi sasa na kunisikiliza kupitia Morning Star Radio na unayenitazama kwa uzuri kupitia Hope Channel Tanzania, umeweza kusikia kutoka kwa katibu ambaye niko naye hapa na mengine mengi ataendelea kupatia. Kwa sasa hebu twende tukasikilize na kufahamu historia ya kundi hili lilianza lini.
Okay. Historia ya kikundi cha The Harmony, walianza ni group la wakaka, walianzisha kama Harmony Brothers. Wakatoa huduma nzuri, wakaona kwamba tunaweza tuka extend, tukawaalika mabinti wakajoin, ambao nakumbuka kwa kipindi hicho kulikuwa kuna Priska na Karen na wengine walikuwepo kipindi hicho. Japo mimi nilikuwepo na sali chuo kikuu na niliwaona wakati wanaanza, nilikuwa nao chuo kikuu, ni kama wengi tukopo mwaka mmoja nao.
Na wakati wanaanza walikuwa chuo kikuu.
Kwa hiyo niliwaona wakianza, japo mimi sikuwa mwanakikundi. Na wimbo wa kwanza kabisa kwa The Harmony kama The Harmony kuimba ni Kijito, na ni wimbo ambao bado mzuri mpaka sasa hivi. Ndo mwaka 2015 kikaanza kama hivyo, na mpaka sasa hivi tume extend The Harmony, ina mabinti wengi, ina wakaka. Kwa hiyo imekuwa ni mixer tofauti na ile ilikuwa Harmony Brothers peke yake.
Okay. The Harmony, uanzaji wenu mlikuwa kwa sababu mlikuwa wanafunzi ama ndani kulikuwa na watu wazima ambao walikuwa ni wafanyakazi?
Ndio. Wote walikuwa wanafunzi.
Wote walikuwa wanafunzi. Kwa hiyo uwepo wenu wa kukaa pamoja kama wanafunzi ndio ukapelekea kuweza kuwa na kundi hili.
Ndio. Ndio.
Nimesikia kwamba kabla ya kuwa The Harmony mlikuwa mnajiita The Reason,
Hapana.
sio nyie. Kwa hiyo jina mlipoanza mlianza na jina lenu The Harmony.
Yes, walianza Harmony Brothers.
Okay.
Yes, walipoanza Harmony Brothers wakaona sasa tunaweza tuka wa invite pia girls ambao watakuwa wanaimba na sisi kwa sauti za kwanza za kike, na basi wakaamua kutoa Harmony Brothers wakaweka kuwa just The Harmony.
Kwa nini waliamua kuchagua The Harmony?
The Harmony kama tunavyofahamu,
Ama kwa nini mmeamua kujiita The Harmony?
The Harmony ni
Au kwa sababu kama majina mengi, kwa nini msingeamua kusema bwana sisi tutajiita chuo kikuu kwa sababu tuko tunasali chuo kikuu na mko chuo, mko mnasoma chuo kikuu wengine?
sio waimbaji. Nadhani Sijui kwa sababu gani waliamua kuchagua specifically The Harmony, lakini kwa historia The Harmony ni kwa Kiswahili ni kama muafaka.
Sawa.
Na katika staili ya uimbaji ambao The Harmony walikuwa wameichagua ilikuwa ni sauti zile za muafaka zenye harmony. Kwa hiyo ikaonekana kama jina The Harmony lina suit, yani linakuwa lizuri zaidi wao kujiita The Harmony kulingana na aina ya mziki ambao walikuwa wanaufanya kwa kipindi hicho. Kwa hiyo The Harmony ikawa ina fit zaidi.
Kulikuwa na kikundi ambacho labda mlikuwa mkiangalia hivi ama mkiviangalia msema kama tuimbe kama watu fulani hivi, na The Harmony ukiwaangalia ni kama wanaimba mahali ya vikundi vya maeneo ya kusini hivi, South Africa, Zimbabwe hivi. Ni kweli mliangalia huko hivyo?
Yeah, sidhani kama walikuwa wana admire kwa kipindi hicho ambao mimi sikuwepo, lakini navyojua The Harmony wana lengo la kufanya mziki mzuri, na kama unajua vikundi vya South Africa vinafanya mziki mzuri sana sana, huu mziki wa acapella na mziki wa Harmony. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumekuwa inspired na wao kwa sababu ni mziki ambao wao wanaufanya vizuri zaidi ukiangalia, ukicompare na Tanzania.
Okay. Okay.
Ndio
Kwa hiyo ndio maana nyie mkapitia huko huko hivi na kuimba, maana The Harmony wengi mkiwakutana nao au mara nyingi huwa naona wanakiimba acapella.
nadhani
Najua labda kuna wakati mnaimba na mziki, lakini mara nyingi mnatumia acapella.
na mziki.
Hili nalo lilikuwa mojawapo ya vitu ambavyo vipo wakati mnaanzisha kundi au
Ndio. Mwanzoni wakati wameanza walikuwa wanaimba acapella tupu. Hata mimi wakati nimejoin, nyimbo ambayo tulikuwa tunaimba na mziki nadhani ni wimbo mmoja tu ambao ndio tulikuwa tunaimba na mziki, lakini kwa sasa hivi tuna nyimbo ule midundo wa didi ila nyimbo ambazo tunaimba na mziki ni nyimbo hazijafika hata 5, lakini mostly ni acapella ndo tulikuwa tunafanya hivyo.
na midundo kabisa. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mnaanza pale umesema Harmony Brothers ndio ambao walianzisha.
Ndio.
Nyie jinsi ya kike mliona shauku ya kuhitaji kujiunga na, au wao ndo waliona kwamba ni kama tunapelea hivi, ni vyema tukapata na sauti zingine za kike kuwa pamoja nao?
Nadhani ni wakaka wao walifikiria kwamba tunaweza tukawa na Harmony Brothers, lakini pia tukichukua na sauti za kike mziki utakuwa mzuri zaidi. Na nadhani hilo ndo lililotokea kwamba Harmony Brothers walikuwa wanaimba vizuri sana, lakini pia ukija kusikiliza tena The Harmony kama The Harmony wakiimba na sauti za kike, inakuwa inaleta mziki ambao pia ni wa tofauti na mziki mzuri sana.
Kwa hiyo mkatengeneza hapo.
Yes.
Kipindi hewani mtazamaji ni Lulu za Injili, uko nami Prince Emmanuel pamoja na kundi la The Harmony ambao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekuambia, yako mengi ambayo nahisi ulikuwa huyafahamu, utaendelea kuyafahamu hapa hapa katika kipindi hiki. Kwa hiyo unanitazama, lakini pia na wewe unanisikiliza hivi sasa, ndio wakati wako. Na mimi nimeshawahi kusikia nyimbo kadhaa hivi zikichezwa kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio zinazohusu kundi hili, lakini haya ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa, na ndio maana leo tutazungumza zaidi kuliko kusikia mziki zaidi, ingawa tutasikiliza pia na kutazama nyimbo zao, lakini tutatamani sana kuendelea kusikia mengi kutoka kwao zaidi kuliko mziki zaidi. Dan, katibu, naomba nikuite kwa cheo chako, itakuwa vizuri zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hiyo mwaka 2015 The Harmony ikaanza.
Ndio.
Hiyo ndo ikawa imeanza sasa The Harmony rasmi.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo inawezekana Harmony Brothers walianza kabla 2015.
Walianza 2015 hiyo hiyo, hawakuchukua muda mrefu.
Hiyo hiyo. Okay.
Ndio.
Okay.
Wakawa tayari wamewaalika na wadada kuja kuimba kama The Harmony.
Aha.
Ndio.
Kitu ambacho ninatambua katika kundi la The Harmony ni kwamba kama si wote basi asilimia kubwa ya waimbaji wanafahamu muziki. Kama si wa kusoma kabisa kwenda darasani, basi kuwa na uzoefu kidogo Au na yes, uzoefu kidogo mkubwa wa kujua muziki kwa The Harmony. Niko sawa kwanza?
Ndio, sasa sijajua namba yako umeiweka ngapi, lakini kwa mimi ninavyojua The Harmony wengi wanajitahidi, wanajua kusoma mziki sana sana kwa upande wa kaka, wanajua kusoma, wanajua kuandika. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kiasi fulani wanajua mziki.
Yes.
Na kwa upande wa wadada pia The Harmony sidhani kama kuna mtu ambaye amekuja hajui kabisa kuimba, hapana. Wengi wamekuja wana uwezo wa kuimba, wana vipaji vya kuimba, kwa hiyo pia inakuwa si ngumu sana kumobilize kwenye swala la uimbaji.
Okay. Kwa hiyo mna walimu
Ndio tuna walimu.
pamoja na kwamba kuna wengi ambao wanajua muziki mule ndani, lakini pia mna walimu ambao wako mule mule ndani ya The Harmony au wenyewe wanatoka nje wanakuja mnashirikiana nao?
Ndio. Kwa walimu wetu ambao tupo nao sasa hivi wote ni waimbaji wa The Harmony.
Wote ni waimbaji na hamna mpango wa kuangalia walimu wengine bwana fulani naye tungesikia kutoka kwake labda kama ana kitu fulani hivi angekuja kusaidia hapa.
Ndio. Walimu wa nje. Hatuwezi kusema kwamba hatuhitaji walimu wa nje kwa sababu tunaamini kwamba alichonacho fulani sicho alichonacho mtu mwingine. Kwa hiyo pale ambapo tutahitaji support ya mtu wa nje, pia sisi The Harmony tupo huru, na kama kuna mtu pia anahisi kwamba ana kitu ambacho anaweza akakileta The Harmony, pia tunamkaribisha sana.
Okay.
Yes.
Nafasi kumbe iko wazi
Ndio kabisa. Yeah.
kwa The Harmony. Dana, umesema kwamba asilimia kubwa ya wakaka The Harmony wanafahamu muziki, hawajawaambukiza nyie kidogo angalau, na wadada nao mkawa mko uwiano ukawa sawa kidogo.
Ndio. Kwa wadada wengi wao hawana ule utaalamu ambao tunaweza tukasema kwamba anaweza kusoma note, anaweza kupiga vyombo vya muziki, wamejifunza.
Sasa wakaka wamejuaje alafu nyie wadada mkashindwa, wakati wote mko pamoja na mko mara nyingi mko sehemu moja, mko pamoja hivi?
Tupo pamoja. Yeah, naweza nikasema kwamba wakaka wana bidii sana kwenye swala la muziki kuliko wadada. Wadada sisi tumefocus sana na kwenye kuimba, lakini wakaka wanajifunza sana muziki. Lakini namjua The Harmony mmoja ambaye sasa hivi anajifunza gitaa, ni mdada, ndio.
Mdada. Okay.
Anaitwa Lydia, yeye ndo anajifunza gitaa. Lakini kwa wadada hatujafanya ile effort kubwa ya kujifunza muziki. Labda tunaweza tukachukua hii kama challenge na sisi tukaenda tukajifunza. Next time tukija tutakuwa labda na mdada ambaye anajua kusoma muziki, anajua kupiga chombo fulani cha muziki.
Sasa wewe ni katibu, najua nikikuuliza hili swali utaweza kujibu kwa sababu ni kiongozi, hawataweza kukupiga mawe utakapoondoka hapa hivi, ya kwamba uwepo wa walimu wengi alafu ni akina sisi wa kaka katika The Harmony haipelekei kuwa na mgongano, huyu mwingine akisema bwana hapa inabidi itakiwa tufanye hivi, mwingine anasema hapana, hapa itakiwa iwe hivi, mwingine bwana hii hapa ilikuwa iko hivi, tungepita huku hivi.
Sawa. Okay. Naweza nikasema kwamba sijawahi kuona The Harmony tukiwa tuna mgongano kwamba huu wimbo tunataka tuufanye hivi, tuufanye hivi. Japo najua sisi kuna walimu ambao wako tofauti tofauti.
Okay.
Kuna walimu wanaopenda wenyewe kuimba akapela peke yake, hawahitaji mziki. Lakini pia kuna walimu ambao wakileta nyimbo zao wanasema kwamba tuimbe na mziki. Lakini kwa sababu hata mziki tunaochanganya, ukiangalia nyimbo nyingi zinakuwa zinaendana, ni kama staili yetu. Kwa hiyo haileti shida sana.
Oh.
Yes.
Okay. Nyimbo umezungumza kwa uzuri kabisa. Nyimbo ambazo mnazoimba ni zile ambazo mmetunga wenyewe kwa kuzingatia utaalamu mliokuwa nao baina yenu nyie wenyewe, ama huwa mnaangalia pia na nyimbo za watu wengine, vikundi vingine, kama ambavyo umegusia kwamba huwa pia napenda kuangalia wengine huko wanafanya nini, South Africa wanafanyaje, mnaimba nyimbo zao pia, ama The Harmony wenyewe wanaimba za kwao tu ambazo zimetengenezwa na wao wenyewe?
The Harmony nyimbo tunazoziimba, nyingine tunafanya cover, nyingine tunakuwa tumetunga wenyewe kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nyingine tunafanya tunachanganya, yani hivyo.
Hatuna ile specific kwamba sisi wimbo huu,
Hao wenyewe hamna mfumo wenyewe. Kwa hiyo mkikuta yeyote ya wimbo fulani wa mtu fulani, Negele ana wimbo wake ambao ashawahi kuimba miaka 7 8 iliyopita wakati huo, na kwenu mkaona kwamba huu unaweza kuimbika kwetu kama The Harmony,
Sisi tunawimba, hatuna shida.
ila mnamjulisha mwenyewe.
Ya, lakini nyimbo nyingi ambazo tumeziimba, nyingi unakuta ni nyimbo za kitabuni, nyimbo zile za zamani sana ambazo pia nadhani watu wengi tu wanaziimba.
Aha, okay. Kwa hiyo huwa mnapendelea kwenda kwenye zile ambazo ni nyimbo ambazo zina ruhusa ya mtu yote kuweza kuziimba wakati wowote.
Za Ndio.
Ah, okay.
Ndio.
Sio zile ambazo
Tuna
hamuibi. Hamuibi
hatuibi.
kweli.
Yeah.
Haya mtazamaji, hebu nikupatie nafasi nyingine tena ya kwenda kwa mapumziko mafupi ya kutazama na kusikiliza sasa wimbo mmoja, alafu tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi kutoka kwa wageni ambao nimekuambia leo niko na The Harmony. Diana ndiye ambaye ni katibu wa kundi hili na leo niko naye studio hapa. Nikwambia mengi tutazungumza zaidi kuliko kusikiliza na kutazama nyimbo, maana naamini kwamba mnawafahamu, lakini basi wimbo huu mmoja kwa kubariki wakati huu.
Pamoja na nguruwe niliketi chakulani, nilikumbuka nyumbani pale kwa baba yangu, nikaamua moyoni nirudi nyumbani kwetu. Nikamwombe Baba anisamehe, nikamwombe Baba anisamehe. Nitamwambia Baba nimekosa mbele zako, mbele za Mungu, ninakuomba unisamehe, unifanye kuwa mwanao tena. Nitamwambia Baba nimekosa mbele zako, mbele za Mungu, ninakuomba unisamehe, unifanye kuwa mwanao tena. Tumetanga mbali na Yesu kwa maovu tutendayo, mioyo ina majeraha na tumedhoofika, ila Yesu atungoja turudi nyumbani kwetu. Atupe vazi jipya, raha milele.
Baada ya kuweza kutazama wimbo mmoja kutoka kwa kundi ambalo ndio wageni wangu katika kipindi hiki siku hii ya leo, Diana, nije tena kwako. Hivi 2015 ndipo mlipoanza, sasa tuko 2021, naenda miaka 6 sasa.
Ndio.
Najua ya kwamba mmeshakuwa vya kutosha, maana kundi kukaa tu zaidi ya mwaka mmoja mkiwa pamoja, hiyo ni hatua moja hapo. Sasa nyewe mna zaidi ya miaka 5, mnaenda 6 sasa hivi. Mna matoleo mangapi ya nyimbo?
Tuna nyimbo zaidi ya 8 ambazo tayari zimekuwa recorded.
Nyimbo moja moja ama ni album?
Tuna album moja, ndio.
Na album moja. Okay.
Na sasa hivi tuko kwenye process ya kutengeneza album nyingine ambayo nyimbo tayari. Tuna appointment ya kwenda studio nadhani after 2 weeks tutaenda kurekodi nyimbo, alafu tuna mpango wa kufanya video nzuri ya album iliyopita na pia hii album hii mpya ambayo tunafanya.
Hii album moja ambayo mko nayo ya audio ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo zaidi ya 6, kama 6 7.
Ina 6, 7. Hizo ni audio ambazo mko nazo.
Yes.
Video?
Video tumetengeneza moja.
Video moja.
Ndio.
Video moja ya wimbo mmoja au video ya album moja, wimbo mmoja.
Wimbo mmoja. Wimbo mmoja peke yake. Ndio.
Kwa nini video mmefanya ya wimbo mmoja peke yake?
Tulikuwa kwenye process za kufanya nyimbo zaidi ya 2 au 3 au 4, lakini kuna namna ambayo tulitamani kufanya katika ubora ambao ni wa hali ya juu, na tuko kwenye process.
Okay.
Tunahitaji kufanya video ambazo ni quality za mwaka 2021. Kwa hiyo tunajipanga na tutafanya vizuri, naamini hivi karibuni tutafanya video nzuri ambazo tutazileta nadhani.
Aha, kwa hiyo tuendelee kusubiri kupata tena video moja moja kama ambavyo mnakwenda, mmetupatia tayari tuna video moja, ama sasa zitakuja kama album kamili?
Tuna option zote mbili tunaweza tukazifanya, either tulete album kamili au video moja moja, lakini hilo bado hatujafika kwenye conclusion. Lakini nachojua ni kwamba video ya nyimbo zote ambazo tumezirekodi kwenye album ya audio ile tunahitaji zote kuzifanyia video.
Okay.
Yes, na album hii mpya pia tutaifanyia video ambayo tutaitengeneza.
Kwa hiyo kumbe kuna album mpya pia ambayo mnataka kuitengeneza, nayo pia mnataraji kuweza kuifanyia video.
Tunaitengeneza. Yes. Yes. Yes, tutaifanyia video. Yeah.
Niliwahi kuzungumza na mmoja wa memba wenu anasema, unajua The Harmony ni moja ya watu ambao hatuna haraka sana, lakini pia tuna spidi. Akiwa na maana ya kwamba katika kazi nimeona mmekuwa mkitupatia wimbo mmoja, mnakaa muda mrefu, mmepatia mwingine tena, hasa katika kazi zenu za nyuma. Nakumbuka wimbo wenu ambao tulipata wa kwanza na Yupo Ajuae, Yupo Ajuae, yuko upande wetu.
Yupo upande wetu.
Baada ya kunipatia ule wimbo kuutambulisha redioni Morning Star, kakaa muda mrefu kidogo hivi, afu ndipo mkatoa tena wimbo mwingine.
Tukatoa nyingine.
Kwa nini mnaenda hivyo?
Tunaenda taratibu kwa sababu pia tunaupa chance wimbo wa watu kusikiliza na watu kuufahamu zaidi, lakini pia ni katika tu process za kufanya kwamba tunaenda kwa utaratibu kwamba sisi sasa hivi labda miezi miwili hii tunatengeneza huu wimbo, tukiukamilisha tunautoa.
Wimbo miezi miwili, wimbo mmoja mna
Unakuta nyimbo labda tumetengeneza zaidi ya 8, lakini tunajipa space kwamba okay, tunatengeneza huu, tukiutoa huu basi ule mwingine utakuja kufuata kama ambavyo tulifanya kwa album zilizopita. Lakini kwa sasa nadhani tutajitahidi kufanya kwamba nyimbo zitoke kwa haraka, kwa sababu tayari tuna nyimbo za kutosha, tuna wanakwaya wa kutosha sasa hivi, na pia tumejipanga vizuri katika swala la kutengeneza album kwa mwaka huu. Kwa hiyo naweza nikawashua kwamba mwaka huu tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi kushinda vipindi vingine, kwa sababu tuna nia na tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Okay, hongereni sana kama hili mmeamua kuweza kulifanya kwa aina hiyo.
Yes.
Nyimbo zenu hizi zinapatikana wapi?
Mbali ya zile ambazo tayari tuko nazo hapa mnazotuletea katika media Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, watu wanapohitaji nyimbo za The Harmony wanazipata vipi?
Nyimbo zetu. Nyimbo za The Harmony tuna YouTube channel yetu, mnaweza mkapata. Kuna page ya Instagram The Harmony TZ pia unaweza ukazipata nyimbo zetu, lakini pia kwenye YouTube channel ya Kanisa la Chuo Kikuu linatoa nyimbo za The Harmony kila Sabato tunapotoa huduma kanisani. Kwa hiyo kama unawapenda The Harmony unaweza ukafuatilia katika hizo channel hizo na ukapata kusikiliza nyimbo zetu na nyingine ambazo tumeperform live kanisani ambazo pia ni mpya, unaweza ukazisikiliza.
Oh, kumbe huwa mna upload pia mnapokuwa mkiperform live popote popote, au hasa ni kanisani kwenu tu peke yake?
Yes, ndio. Yes. Mostly kila mahali tunapoenda tukipata sehemu ambayo kuna music system nzuri, tukatoa huduma vizuri, basi tunazi upload.
Okay, kwa hiyo kwenye social media The Harmony mnapatikana kwa uzuri kabisa.
Yes.
Na wale ambao labda ambao bado labda kwenye masuala haya ya kutumia social media, hamna CD au DVD ambazo mnauza kazi zenu humo?
Tuna CD zetu tunauza shilingi 5,000. Ukizihitaji unakuja kanisa la Chuo Kikuu au unaweza ukapiga simu ukaletewa popote ulipo kama mtahitaji.
Au kwa wewe ambaye unatazama hivi sasa kipindi, basi humu ndani pia tutaendelea nyimbo si tumetoka kutazama wimbo mmoja hapa hivi, na bado pia tutasikiliza na kutazama tena wimbo mwingine. Kwa hiyo unaweza ukajipatia. Kwa sitaki kumsemea sana Diana, ana maana hiyo, si ndio?
Yes.
Hongera. Okay, sasa hebu turudi sasa katika kile ambacho nilikwambia baadaye utatupatia fafanuzi ya kwamba umetuambia mko namba ya watu 35 mpaka sasa.
Na 5. Ndio, ndio.
Watu 35 wanatengeneza kundi la The Harmony waliosajiliwa kwa mwaka 2021 kutumika humu ndani.
Ndio. Ndio.
15 kati yao wako nje ya jiji la Dar es Salaam, eneo hili.
Ya Dar es Salaam. Ndio.
Mnafanya nao kazi sasa?
Kazi za kwao sasa wanazozifanya wao kama wao, kwa sababu ni memba wetu na wanaijua The Harmony.
Na huwa wako nje wanafanya nini pia?
Unakuta tulikuwa wanafunzi walivyomaliza shule, wengine wamerudi, wengine wameolewa, lakini bado wana moyo wa kuitumikia The Harmony, kumtumikia Mungu kwa kikundi cha The Harmony.
Okay.
Kwa hiyo tumewapa chance ya kuwasajili. Ikitokea kuna huduma inahitaji uwepo wao, tutawaomba, huwa wanakuja na wanafanya zoezi na tunaenda kutoa nao huduma vizuri, na tukimaliza basi wanakuwa wamemaliza kazi yao, lakini pia wao wanakuwa kama ni members wa part time, sio full time ambao wako Dar es Salaam.
Okay, sasa unawezaje kuweza kuwafanya mtu ambaye yuko mbali na wewe akatengeneza harmony sawa na nyie ambayo mko hapa pamoja, mnakutana hivi kama hivi ambayo tuko pamoja, nasema okay, leo tunaimba. Sasa wale ambao wako mbali mnafanyaje nao zoezi kujua kwamba huyu kweli amekielewa kile ambacho tunahitaji kujifunza, labda wimbo fulani hivi?
Naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe.
Na wewe uko mbali?
Kuna kipindi ilitokea kwamba nilikuwa nipo Arusha, lakini nilihitaji kwenda kutoa huduma na The Harmony Nairobi, na tunachokifanya huwa kila tunapofanya zoezi huwa tunarekodi, tunatuma kwenye group, watu wanasikiliza, na nilikuwa makini kusikiliza sauti yangu.
Okay.
Lakini pia kabla ya kwenda kuperform sasa, nilikutana nao tukafanya zoezi, tukafikia, tukapata ile harmony nzuri na nikaweza kutoa huduma vizuri, japo nilikuwa niko mbali, lakini bado huduma inakuwa nzuri. Na ndio hilo tulilolifikiria kwamba kuna mtu yupo anakaa tuseme Dodoma, lakini mkimuhitaji kwa mwezi wa 6 anaweza akajitolea akafanya huduma. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba yule mtu tusimsajili, lakini anasajiliwa saa ambapo anahitajika kufanya huduma, anakuja anajifunza nyimbo, anafanya huduma vizuri, basi kunakuwa hatujapata hasara kumsajili.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo uwepo wa watu mbali nyie kwenu pia ni faida moja hapo, kwa sababu mkienda popote kule mna watu pia ambao hata wale ambao wako Dar es Salaam wakishindwa kufika huko, bado tena namba inaweza ikaongezeka kwa wale walioko mikoani huko.
Yes. Yes. Yes.
Hongereni pia kwa Aina hiyo ya uvumbuzi huo. Naamini ya kwamba hata vikundi vingine mnaweza mkatumia ushauri huo ili msije mkapotea zaidi.
Asante sana.
Hivi sasa watu
Alafu pia kitu kingine, watu wa mbali pia wanatupa support za technical parts. Kwa mfano kuna anaitwa Abel, anatusaidia sana kwenye swala la hizi video kutengeneza. Kwa hiyo yuko mbali, lakini kazi za The Harmony ambazo zinahitaji ujuzi wake tunamtumia sana Abel kwenye kazi kama hizo. Kwa mfano hizi video anazotengeneza mnakuta ni audio, lakini anaitengenezea
Okay. Inakuwa kama video.
kama ka video fulani. Hizo kazi huwa anafanya Abel Chiragi, ni member wa The Harmony, sasa hivi yupo Arusha.
Iko Arusha, okay.
Yes, lakini anatufanyia kazi vizuri.
Okay, na yeye ndo aliyefanya wimbo wa
Je, umeshangazwa mwanzoni?
Je, umeshangaza? Okay.
Yes, amefanya. Kiangazi kafanya.
Aha.
Yes.
Na yeye ndo okay, hongera kwa aina hiyo. Naamini wewe ambaye unanifuatilia mwenye kikundi, pata idea hapo hivyo. Alafu tukitoka na Dana atatupatia namba yake ya simu ambayo kama utakuwa na maswali yoyote unaweza ukauliza hapo kwake ili akueleweshe vizuri wao waliwezaje na nini ambacho wewe unapaswa kuweza kukifanya kwa upande wako mkaboresha kundi lenu. Usihofie sana watu wanapoondoka, wengine kuolewa, wengine kazi. Ndio mibaraka hiyo, lakini huko waliko wanaweza wakaendelea kuwa memba, wanachama, wana kikundi wako kwa uzuri kabisa. Hebu niambie changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika huduma mnayoitoa? Kwanza nyie kama vijana, naamini ya kwamba kuna wengine ambao bado ni wanafunzi katika The Harmony, ingawa kuna wengine tayari wamefanikiwa kumaliza daraja la wanafunzi, wameanza ajira. Hebu tuambie changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kubwa kabisa ni changamoto ambazo tunazipata kwa watu wa Dar es Salaam, kwamba ukikuta mtu ni mfanyakazi alafu mazoezi mmepanga ni jioni, jioni kunakuwa na foleni sana, kwa hiyo watu kufika mazoezi inakuwa kwao ni kazi ambayo sio ndogo. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tuko nayo. Changamoto ya pili ni nature ya group ambayo tupo nayo. Wengi ni wanakuwa wanafunzi, na wanafunzi wanakaa sehemu kwa labda unakuta mwingine miaka 3, kwa hiyo baada ya miaka 3 anahama, mwingine miaka 4, ila wale kupata memba ambao watakaa muda mrefu, kwa sababu sasa hivi kama kikundi kimefikisha miaka 6, ina maana kama ni mwanafunzi tayari alishamaliza ameondoka. Kama mwaka jana ilitukuta sana kwamba wengi sana waliondoka kwa sababu walikuwa wamemaliza masomo yao, wengine wanapangiwa kazi nje ya mkoa, wengine wana hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni hiyo ni changamoto ya kwanza.
Okay.
Yeah. Changamoto ya pili ni kwenye swala la pia kipato. Bado watu hawajakaa ile stable kwamba sasa The Harmony tukawa tuna mfumo wa pesa ambazo zinaweza zikasaidia kwamba kufanya video nzuri, kufanya recording bila usumbufu, kusaidia memba labda kwenye usafiri tukiwa tumealikwa sehemu mbalimbali. Hiyo bado pia ni changamoto kwa kikundi cha The Harmony.
Okay.
Yeah, lakini Mungu anasaidia, tunafanya vizuri, yeah.
Mungu anasaidia katika changamoto hizo.
Yes.
Na kipi ambacho, nianze na wewe kwa sababu ndio niko nawe hapa. Ningekuwa na The Harmony wote ningewauliza kila mmoja, lakini wewe binafsi unasema kwa kweli kwa kutumika kwangu katika kundi la The Harmony Mungu amenibariki ABCD. Yapi ambayo unasema kwa kweli mimi binafsi Mungu amefanya kitu?
Yeah. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba Mungu amenibariki kupata familia, kwa sababu The Harmony ni familia ambayo unaweza ukaamka asubuhi ukasema kabisa kwamba jamani, nimewamisi The Harmony, mpo wapi? Tule chakula pamoja. Tunakula chakula pamoja, tunafurahia. Siku za Jumamosi huwa kwetu ni siku nzuri sana za furaha, kwa sababu kwanza tunakutana kama The Harmony katika ibada. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo katika swala la mtu kupata familia ambayo inakusapoti wewe kwa mambo mbalimbali, ushauri, challenge mnazishare pamoja, tofauti na mtu ambaye yuko mpweke. Mimi siwezi nikasema kwamba Na hali ya upweke, kwa sababu najua Jumamosi nitakutana na The Harmony, Jumatano itafika jioni nitakutana na The Harmony.
Mm.
Na swala la uimbaji ni swala ambalo ni nzuri sana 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 kwa mtu ambaye anapenda mziki, kwa sababu mziki ni kama dawa.
Okay. Mm.
Una stress, umechoka, lakini unapokuja kwenye mziki unaondoka umerelax. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mungu amenibariki kupata familia, Mungu amenibariki kupata sehemu ambayo naweza nikaja na matatizo yangu nikashare na mtu na yakawa solved kwenye familia ya The Harmony.
Mm. Okay. Na kama The Harmony kama kundi sasa, utumishi wenu ni yapi ambayo mnasema kwa kweli hapa Mungu ametubariki hiki na hiki na kama The Harmony tumefanikiwa hiki?
Yes.
Wenzetu msije mkawa mna magari na studio.
Yeah, hatujafikia level za kuwa na studio au magari au nini, lakini ninachojua ni kwamba The Harmony tumeweza kufanikiwa kutoa album, lakini pia The Harmony, sisemi kwa kujisifu, lakini angalau kwamba The Harmony unaweza ukafika Nairobi ukawaambia watu The Harmony na wakaifahamu.
Mm. Mm.
Ukafika Kigali ukawaambia kuna kikundi kinaitwa The Harmony na watu wanakifahamu. Wamekifahamu kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu watu kusikiliza ujumbe ambao sisi tumeuandaa kwa njia ya nyimbo.
Wow.
Hiyo ni kitu ambacho sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu lengo la kikundi kilianzishwa kwa ajili ya Injili.
Mm.
Kwa hiyo unapoona kwamba watu wengi wamesikiliza nyimbo zenu, maana ya kwamba zile nyimbo zimebeba Injili. Kwa hiyo watu wanaelewa kwamba kuna watu sehemu fulani Tanzania wanatoa huduma ya nyimbo za staili hii na zinamtukuza Mungu na watu wanampata Kristo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni achievement kubwa sana ambayo tumeipata.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo kutumika kwenu katika kundi la The Harmony mmefanikiwa kwenda Nairobi, kwenda nchini Rwanda.
Tulienda pia Rwanda, yes.
Okay. Na naamini ya kwamba baada ya kipindi hiki mialiko mingine itatoka.
Naamini pia, yeah.
Hivi okay.
Tukaenda Kongo, wapi huko.
Hivi watu wakiwahitaji The Harmony mnafanyaje? Wanafanyaje kuweza kuwapata kwa huduma?
Utaratibu kwa huduma, tunafuata utaratibu wa kanisa kwamba watatuma barua kanisani.
Mm.
Wakishatuma barua kanisani, yes, na watawasiliana na sisi kama kikundi.
Kanisa la chuo kikuu.
Kanisa likiruhusu, basi sisi tu hatutakuwa na kipingamizi cha kuweza kutoa huduma.
Okay. Na hivi kwa sababu mshatoka nje ya nchi, popote mnaenda au huwa mnabagua kwa sababu nyinyi mko Dar es Salaam, mikoani pia ama?
Yes. Sisi tunaenda popote. Tunaenda popote. Yes.
Mawasiliano kwa wale ambao watakaohitaji kuweza kuwafikia, mna namba ambayo labda mkipiga hiyo unaweza kuwapata direct wana The Harmony?
Yes. Ni namba ya kwangu mimi kama katibu.
Mm.
Kama unahitaji kikundi cha The Harmony kuja kutoa huduma kwenye kanisa lako au kwenye chochote, unaweza ukatupigia simu kwa namba yangu mimi kama katibu.
Mm.
Mimi nitafikisha ujumbe kwa wanakikundi wenzangu, then tutaweza kuwasiliana kufuata utaratibu ambao umepangwa na kanisa.
Tunaweza tukapata hiyo namba angalau?
Sawa.
Mm.
Kuna namba ya Voda ni 0763 73 12 28 na namba ya Halotel 0621 72 27 65.
Hizo ndio namba ambazo wakiwapigia wanawapata kwa uzuri.
Wanatupata. Yes, yes.
Lakini pia kuweza kuwasiliana na kanisa.
Kuwasiliana na kanisa tunatumia sana sana ni namba ya mchungaji au karani wa kanisa la kwetu.
Mm. No, okay. Mm.
Yes.
Okay, Mchungaji Masunga ndio mchungaji ambaye anawalea na The Harmony.
Mchungaji Masunga, yes. Ndio mchungaji wa mtaa. Ndio.
Hongereni sana. Swali langu kama la mwisho hivi, The Harmony mnashirikije kwa huduma kanisani kwenu? Maana ninatambua ya kwamba kanisa la chuo kikuu, moja ya makanisa ambayo naweza nikasema ni machache kwanza, ambayo yamebarikiwa kuweza kuwa na kwaya nyingi na vikundi vingi na ambavyo vyote vinatoa huduma sawa. Nimekuwa shuhuda kwa sababu nimejionea mwenyewe. Ina kwaya nyingi na ina vikundi vingi ambavyo pia vyote vinatoa huduma sawa. Nyie ushiriki wenu ukoje?
kwa kanisa?
Sisi kama vikundi vingine vya kanisa tunatoa huduma ya kanisa, na kanisa letu pia lina utaratibu mzuri sana kwenye swala la uimbaji, kwamba kila wiki kikundi ambacho kipo kanisani basi kitapangiwa ratiba yake ya kutoa huduma saa yoyote, aidha kwa ibada kuu, ibada ya asubuhi, ibada ya mchana, sawa sawa.
Okay.
Yes.
Hivi nikuulize kidogo hapa hivi. Hajawahi kutokea changamoto yoyote? Maana makanisa mengine unashangaa kwaya ipakiwa na kwaya ya kanisa na kwaya tu hata ya vijana tayari kunaanza kuwa na mgongano. Nyie nakumbuka pale kwaya zaidi ya 3 4 hivi ziko chuo kikuu, eh?
Ndio.
Alafu pia na vikundi kadhaa hivi kama 5, na vyote vimesajiliwa na vinatoa huduma kwa pamoja.
Vikundi kama sita. Ndio.
Hivi nyie mnawezaje haya?
Ni
Haitokeagi hizi changamoto za kwa nini Akendo ameitwa, The Harmony hatujaitwa, au kwa nini The Light Bearers wameenda kuimba alafu kwaya ya Ardhi haijaenda kuimba? Hizi hazitokeagi changamoto hapo kwenu?
Kwa kwetu hakuna, kwa sababu utaratibu wa uimbaji ni mzuri, kwamba mtatangaziwa kwamba wiki ijayo watakao hudumu huduma kuu ni tuseme The Harmony, Sadaka Akendo kutoka Light Bearers. Asubuhi wimbo wa pili watahudumu labda kwaya ya Ardhi. Kwa hiyo hatuoni kama kuna changamoto, kwa sababu hakuna upendeleo, hakuna ni cha msingi. Kanisa letu linathamini sana huduma ya uimbaji. Naweza nikasema kwamba hicho, kwamba kila anayetoa huduma ya uimbaji kwa pale kanisani anathaminiwa na anapewa nafasi.
Okay.
Kwa hiyo halileti shida.
Swali langu la mwisho kabla ya kuku aga sasa, maana muda wangu nao ndio hivyo unanitupa mkono. Ni kwamba mbali ya uimbaji ambao mnaufanya kanisani, nyinyi mnashiriki vipi kwa masuala ya uinjilisti?
Tulipanga kwa kikundi ambacho tulianza mwanzoni, tulipanga tufanye effort za kwenye redio na kuhudhuria effort mbalimbali kwa kusudi la Injili, lakini hilo swala bado halijafanikiwa. Nadhani Mungu akipenda mwaka huu tutajitahidi sana angalau tufanye effort za redioni, na naamini umelisikia, unaweza ukatupa arrangement za jinsi ya kufanya. Sisi kama The Harmony tutakuwa tayari kutoa hiyo huduma.
Tena ni rahisi kabisa. Ni rahisi kabisa na mkafanikiwa kwa uzuri na kuwafikia watu wengi kwa wakati mfupi mkitumia redio.
Okay. Basi utatupatia utaratibu alafu then tutazungumza.
Dada, sasa nikupatie nafasi kabla ya kuweza kuagana hapa, na tutapata tena wimbo mmoja. Kama una neno lolote kwa yule ambaye amekuwa akifuatilia, anaipenda sana The Harmony, amekuwa akifuatilia kipindi hiki tu, amekuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Kama una neno lolote, ninatamani sana ukatumia kamera ile inayokutazama pale kuweza kuzungumza na yule ambaye amekuwa akiwafuatilia na anawapenda sana.
Sawa.
Nini ambalo ungependa kuweza kumwambia na kumwachia tunapokamilisha kipindi chetu?
Sawa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mimi neno ambalo nataka nikuachie kwa mtu yeyote anaowapenda penda sana The Harmony ni kwamba The Harmony tupo tayari kutoa huduma sehemu yoyote, na tunahitaji tu taarifa ya mapema. Utawasiliana na aidha uongozi wa kanisa au kwa namba ambayo tayari nimeisha isema mwanzoni. Kama unatuhitaji sisi The Harmony, tuko tayari kutoa huduma, na pia endelea kufuatilia kazi zetu kupitia YouTube channel na page yetu ya Instagram The Harmony TZ. Pia ukifuatilia nyimbo zetu, ukisubscribe channel zetu ili kuweza kupata information zozote zinazohusiana na kikundi cha The Harmony. Na pia tunakuahidi kwamba mwaka huu Mungu atatutumia kama ambavyo huwa anatutumia, lakini pia tunatazamia kufanya mambo makubwa zaidi. Kuna album ambayo inaandaliwa, album itakuwa ni nzuri sana. Ikiwa una wazo au kitu chochote au una ujuzi wowote ambao utasaidia kikundi cha The Harmony, sisi tunakukaribisha uje, na namba yangu ni ile ile. Basi tutafurahi sana kama utafanya hivyo. Asante sana.
Diana, nikushukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo umeitenga kuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili.
Asante sana. Asante
Wakati mwingine tena albamu hii mpya itakapokamilika tu, tafadhali tunahitaji hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Tena wewe ni katibu, najua hili ombi limeshafika kwako kwa uzuri kabisa.
Tutaileta. Ndio, ndio, ndio.
Tunapokwenda kumaliza sasa, tutamaliza na wimbo. Moja ya nyimbo ambazo mmetengeneza, ambazo mmeweka maneno, mmeimba nyie, ambazo zimetengenezwa, mmeweka maneno. Kwa nini kwanza, labda niulize tu kidogo, kwa nini mkaamua kuja na kaidi yako kazuri? Moja wapo ya nyimbo ambazo ni audio lakini imetengenezewa maneno, tunaona yuko aliye upande wako.
Maneno. Yes.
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 Una maneno ambayo, maneno ya wimbo ndio ambayo tunayoyaona, lakini sauti ni za kwenu.
Yes.
Hiyo idea ilikujaje kujaje?
Hiyo idea kama nilivyokuambia kwamba kwa muda ule hatukuwa tumejiandaa kufanya video, lakini hata kama hatujaweza kufanya video, lakini pia unapoweka maneno kwenye wimbo kuna kufanya akili za watu kuwa attentive kusikiliza ule wimbo wenu kwa umakini zaidi na kusoma.
Okay.
Nadhani wewe mwenyewe ulivyoangalia umeuenjoy sana, kwa sababu maneno ya ule wimbo ni mzuri, ni mazuri, kwa hiyo yanasaidia.
Na nimeukariri. Alafu nimeukariri pia wimbo sasa.
Yes. Yeah.
Basi hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha kipindi chetu, mtazamaji na msikilizaji, wewe ambao umekuwa pamoja nami, shukrani za dhati zirejee kwako kwa nafasi nzuri ambayo umeweza kuitenga kutazama na kusikiliza kipindi hiki cha Lulu za Injili. Mgeni wangu wa siku ya leo ni Diana ambaye ni katibu wa kundi la The Harmony, ambaye ndio ambao wamekuwa wageni katika kipindi. Tukutane tena hadi wakati mwingine. Ninakuacha na wimbo wao wa mwisho ambao kama nimekuambia, wimbo huu unakupatia nafasi nzuri ya kuweza kuusikiliza, alafu pia unapoutazama unaona maneno ambayo yatakurahisishia, kama ambavyo mimi nilisema kwamba nilipouona umenirahisishia kuweza kukariri wimbo, basi naona maneno alafu naendelea kuimba kwa uzuri. Naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwongozaji wa kipindi cha Lulu za Injili ni Esther Malikana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Umeshangazwa chozi litokapo na mzigo wazidi kukulemea. Yesu yu karibu, aona machozi, ajua maana ya machozi. Nafsi iliyokata tamaa aijua uwapo taabuni, yuko upande wako atakushindia, ajua maana ya machozi.
Usononekapo watokwa machozi, ulipanga mambo